Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana katika hatua hii ya awali, hatua ambayo tunataka tusikilize yale yaliyojiri katika siku ya leo. Ni siku nyingi kama siku mbili tatu hatukuwa wote katika habari. Leo nimerudi tena ili kuwapa habari ambazo nimezikusanya kwa muda wa siku mbili. Nimepata uhakika kwa sababu tayari ni vitu ambavyo vimetamkwa sana na kupostiwa sana mtandaoni, lakini mimi siangalii kupostiwa mtandaoni. Tunachoangalia ni ukweli uliopo ndani ya hii habari. Ni habari ambayo ni ya ukweli kuhusiana na uwanja wa Simba Football Club kuelekea kujengwa kuanzia mwezi wa 10 mwezi mwaka huu kwenda mwezi wa 10 mwaka ujao utakuwa tayari umekuwa umekamilika kwa ajili ya msimu wa 2028 kuanza kutumika. Ni habari ambayo ni chini ya carpet, lakini Fabidigo TV tumeenda zaidi na zaidi kwa ajili ya kunusanusa chini ya carpet, nasi tukapata ukweli uliopo, nami nawaletea ukweli huu. Kwa nini nasema hivi? Sikiliza mpaka mwisho kwenye hii habari, nawe utapata kuniamini mimi haya ninayokuambia. Asante sana. Ni habari ambayo imekuja muda mfupi kwa sasa hivi tukikwambia kuhusu yale yanayojiri, habari ambazo zinakuwa ni fununu fununu na tetesi, lakini tukipata uhakika kwa ukweli kabisa, nami nikikuletea ukweli ambao unahusu haya mambo. Mambo haya yamekuwa ni mazuri zaidi pale ambapo unaonekana umepata uhakika na kupata kuwaambia watu kama nyie mnavyonisikiliza na kupata ukweli uliokamilika. Habari hii inahusiana na uwanja wa Simba Football Club kuanza kujenga lini uwanja wao, baada ya kusikilizwa sana habari kuhusiana na Young African kwamba kujenga uwanja katika jangwa lao lile la Jangwani pale Kariakoo, na Simba walikuja na siku 5 zilizopita tuliposti habari kuhusiana na Mangungu, Murtaza Mangungu, Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti wa wanachama wa Simba Football Club katika Simba Football Club, akiposti au akiongea akijidai kwamba hela zilizotengwa na Mo Dewji za msingi. Murtaza Mangungu alijidai ya kwamba yeye Simba Football Club ni timu ambayo inafuata na kusikiliza maoni ya mashabiki wao pale ambapo maoni ya mashabiki wao wanataka kujengewa uwanja nao wamekubali, lakini akimsifia na kumshukuru Mohamed Mo Dewji kwamba ameweka shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kuanza msingi wa uwanja wa timu ya Simba. Hapo tukiwa tunaongelea hivyo, lakini leo tunachanganya na ya Jayrutty. Jayrutty baada ya kuleta gari la aina ya Irizar au basi aina ya Irizar, basi ambayo imekuja kwa ajili ya klabu ya Simba Football Club kwa ajili ya kutembelea kwenda kwenye michezo za ligi kuu na michezo mingine itakayo shiriki Simba Football Club. Lakini Jayrutty baada ya kukamilisha vitu vyote alivyoahidi, Jayrutty sasa anaenda kujenga uwanja akijumuishwa na Mo Dewji. Hapa tunaongelea Jayrutty kwamba tayari yeye baada ya kukamilisha vitu vile alivyoviahidi, akisaini mkataba wa miaka 5, lakini sasa hivi ndiye anayedaiwa kwanza kujenga uwanja mwezi wa 10 mwaka huu mwaka 2026, na uwanja utakaochukua miezi kadhaa mpaka kukamilika, maana uwanja unakadiriwa kuingiza watu 30,000. Habari niliyoikuta ndiyo hiyo ambayo mimi nimeipata, lakini sasa ili usikilize hadi mwisho, jaribu kusikiliza hili tangazo ambalo ni wadhamini wetu wamekuja, wadhamini wetu ambao wanaitwa K-Flower Beautiful Salon. Angalia tangazo lao hapo, afu zeni utasikiliza baada ya dakika moja itakayopita hapa. Endelea kusikiliza ujue mwisho wa kuhusiana na Simba Football Club, yani kwamba Jayrutty pamoja na Mo Dewji wataungana vipi ili kujenga huu uwanja. Asante sana.
Baada ya kupumzika kidogo, ulivyopumzika we mwenyewe kama mdau wetu wa Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV, hapo ulipofanya kusubscribe YouTube channel zako ambazo unazisikiliza kwa muda huu hapo chini ya kideo hiki, na kulike na kushare pia na kucomment habari hizi ambazo zimekufikia muda huu. Ukweli ni kwamba baada ya Jayrutty kuonesha kwamba yuko salama na yuko sahihi katika habari zake zile za vile vitu alivyoviahidi ndani ya Simba Football Club, lakini leo Jayrutty ameonekana kwamba amekuja kasi kuonekana kwamba yu tayari kufanya mambo hayo kwa ajili ya kuwalizisha wana Simba vile alivyoviahidi. Simba Football Club iliahidiwa vitu vingi na Jayrutty, lakini vyote vimeonekana kwamba vimetoka pale ambapo Jayrutty amefanikisha hilo jambo na kuonekana kwamba yu tayari kufanya kujenga uwanja. Aliahidi vitu vingi kama vile kitu ambacho kinachoitwa kumleta mchezaji, alimleta mchezaji Ino Loemba, alafu vile vile vitu vyote alivyoviahidi Jayrutty akavitimiza. Mpaka sasa hivi leo alikuwa anacheza na uwanja au na gari basi aina ya Iliza na basi limefika. Nakumbuka kwamba Jayrutty yupo katika sehemu moja pale ambaye ni sehemu ana miezi 12 tangu asaini mkataba na Simba Football Club kwa mzabuni wa Simba, lakini mwisho wa siku mpaka sasa hivi asilimia kama zote hizo amezitimiza na kufanikiwa kuweza kuwafurahisha wana Simba. Habari hii kwa nini nimeongea hivi? Nimeongea nikiwa na ukweli ndani yake kwamba ukweli huu nilionao mimi ni ukweli wa kuhusiana na Simba Football Club kuwa na mtu sahihi ambaye ni Jayrutty, mzabuni wa Simba ambaye anauza vifaa vya Simba vya michezo, lakini pia akiwa na Mo Dewji ambaye ndo mdhamini mkuu wa Simba Football Club. Habari nilionayo hapa ni kuhusiana Jayrutty kuweka hela tena sasa kwa ajili ya kuanza kujenga uwanja, na uwanja huu kama tulivyokuambia hapo mwanzoni kwamba utaingiza watu 30,000 na uwanja utaanza kujengwa mwezi wa 10. Habari hizo ambazo zimenifikia mimi nikiwa kwenye studio zetu za Fabidigo TV, nami nikawa ni muhimu lazima nikwambie ili upate kupata ukweli wa ukweli wa hivi vitu. Asante sana, asante sana. Endelea kufuatilia Fabidigo TV ili uweze kupata habari zaidi na zaidi. Nami naitwa hivyo kama kawaida.
Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.